Ewe Mkristo, ewe Mkristo, ewe Mkristo uliyebatizwa ukaikiri imani yako Katoliki kwa ubatizo, Mama Kanisa anakutuma nenda katangaze Injili, anakutuma kutangaza Injili, kaitangaze Injili kwa mataifa. Mama Kanisa anakutuma nenda kakemee maovu, watu watubu dhambi, wamrudie Mungu, washiriki Ekaristi na sakramenti nyingine za Kanisa.
Umebatizwa na kufanywa kuhani wa Kristo, kaihubiri Injili katika familia na katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ipelekwe shuleni kwa wanafunzi wa dini na palipo watu wengi, ili Injili ilete amani kwa watu.
Ewe Mkristo, ewe Mkristo, ewe Mkristo uliyebatizwa ukaikiri imani yako Katoliki kwa ubatizo, Mama Kanisa anakutuma.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2019 katika juma la 32 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni kushukuru kwa tuletea neema na baraka. Na hivi inatupasa kumshukuru Mungu siku zote. Tuanze kwa kusikiliza somo. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana. Hakuna aliyerudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu. Ndugu zangu, kuna msemo usemao kushukuru ni kuomba tena.
Kama tulivyosikia yule Msamaria mara baada ya kuona upendo, wema na huruma ya Yesu kwa kumponya ukoma, hakuona haya wala hakusita kurudi na kusema, asante Yesu kwa pendo lako na wema wako. Hapo Injili yatueleza waziwazi inaposema, akamwangukia kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 16. Kutokana na kurudi kwake na shukrani yake, inapelekea Yesu amzawadie zawadi kubwa kabisa ambayo ni upendo wa kimungu anapomwambia, simama, nenda, imani yako imekuponya. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 19. Zawadi hii aliipata Msamaria na wala sio wale wengine ambao kwao kushukuru ilikuwa ni taabu, aibu na fedhea mbele ya Mungu na mbele za watu. Kwa upande mwingine, twaweza sema mtu asiyeshukuru hufukuza na huondoa neema na baraka katika maisha yake. Kama tulivyosikia Yesu anauliza, je, si wote 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mtu aliyerudi kumpa Mungu heshima ila mgeni huyu? Ndiyo kusema kwamba wale wengine walikosa neema na baraka kama alizopata Msamaria. Ndugu zangu, maisha ya wakoma hawa hayatofautiani sana na maisha yetu sisi, hasa katika karne hizi za sayansi na teknolojia, kwani kuna mambo mema mengi ambayo Mungu anatufanyia na kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Yaweza kuwa kutukinga na ajali, kufanya vyema katika masomo yetu, wengine kupata kazi, wengine kuwajalia watoto, wengine kuwaponesha magonjwa yao, na wakati mwingine kutukinga na majanga mbalimbali, na pengine kutupa maisha nafuu. Je, mimi na wewe tunarudi na kumshukuru Mungu kwa wema wake huo, au tumekuwa kama wale 9? Je, mimi na wewe tupo katika kundi gani kati ya Msamaria na wale 9 wasioshukuru? Basi ndugu zangu, kwa namna moja ama nyingine, mimi na wewe tunaweza kuangukia kwenye kundi la wale 9, na sisi tukakosa kumshukuru Mungu na kutompa Mungu heshima anayostahili. Na pengine tumekuwa wakaidi kwa neema na baraka ambazo tunapewa na kuona kuwa tunastahili kuzipata na kuzipokea, kitu ambacho sio ukweli. Hivyo basi, ndugu zangu, sehemu hii ya Injili itutafakarishe na itufunze na kuturudisha katika njia iliyo bora kabisa, na kuona kwamba hivi tulivyo sisi sio kwamba tunastahili, bali ni kwa neema na baraka za Mungu tu. Na hivi tumshukuru Mungu kwa nyoyo na sauti zetu kama Msamaria alivyofanya, ili tupate zaidi na zaidi neema na baraka katika maisha yetu na shughuli zetu za kila siku. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayotujalia, kwa namna pekee kabisa Mama Kanisa anatualika katika mwezi huu wa Novemba kuwaombea ndugu zetu waliotutangulia ili waweze kupumzika kwa amani. Nasi tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, kwani kuwepo kwetu ni kwa neema ya Mungu tu na sio kwamba tunastahili. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Mseminari Deus Gilbert Pindua wa Seminari ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo iliyopo Bukoba, mwaka wa kwanza wa falsafa kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tumsifu Yesu Kristo.
Injili ilete amani kwa watu.
Na matendo, tuwasaidie yatima, wajane na wagonjwa, tuwape matumaini waliokata tamaa, tuwasaidie wafungwa na walemavu, tuwatetee wale wasio na sauti wasikike, tuondoe maisha ya hofu na vitisho. Hiyo ndiyo kazi yetu wabatizwa, kumpeleka Kristo kwa watu wote. Ewe Mkristo, ewe Mkristo, ewe Mkristo uliyebatizwa ukaikiri imani yako